Leo Novemba 15, nchi ya Rwanda imepata simanzi kwa kumpoteza aliyekuwa mchezaji bingwa wa mpira wa miguu. Taarifa za huzuni zilizotawala kila kona zinamhusisha aliyekuwa kocha msaidizi wa timu ya soka ya Rayon Sport nchini Rwanda, Hamadi Ndikumana Katauti, lakini pia aliyekuwa mume wa mwigizaji wa filamu Irene Uwoya ambaye juzi kati aliolewa na Dogo Janja. Hamadi Ndikumana Katauti amefariki dunia hafla usiku wa kuamkia leo. Ndikumana amewahi kuichezea soka Tanzania akiwa na Stand United. Lakini pia tunafahamu ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na maisha yenye mafanikio kupitia mpira wao wa miguu. Taarifa za huzuni zimetawala kila kona nchini Tanzania na Rwanda. Umaarufu wa Ndikumana ulipatikana mara baada ya kumuoa mwigizaji wa filamu za Bongo Movie Tanzania, bibie Irene Uwoya. Wasiwasi umetanda kila mahali mara baada ya kuona ile posti aliyowahi kuiposti mwezi wa Agasti mwaka huu. Ni posti ambayo imetrendi sasa hivi kwa kila mja, kwa kila peji ya udaku, kwa kila peji ya habari imeweka posti hiyo ambayo aliwahi kuiposti na ilimuhusisha Irene Uwoya pamoja na malalamiko yake. Posti hiyo aliposti kwenye Instagram page yake ambayo anatumia Ndiku 3, yani Ndiku 3, na aliandika kwa kusema, namnukuu, "Ungekuwa na roho ya kibinadamu ungekuwa hata unataka niwasiliane na mtoto, ila miaka 2 hujawahi kuchukua simu unipigie umpe mtoto niongee naye, hata picha tu hutaki kunitumia. But naelewa kwa nini unafanya hivyo, na baada ya yote haya naamini hutotaka nimuone tena, but it's okay, Mungu yupo na ipo siku. Irene, ulichoniambia umeota juzi, hujakosea hata kidogo. Ni kwa vile ulinifundisha mengi ndio maana hayaonekani na siwezi kuyaonesha, but ndoto yako hujakosea. Nadhani nilikwambia mpaka umeniota, labda nataka kufa, na nikifa wala usihangaike. Krishi na Baasiti kipo nilichowaandalia kwa siku zijazo, na namwamini sana anachokisimamia. Wakati nitakuwa nimeondoka atatekeleza vizuri sana. Ulililia muda kwamba unataka divorce ili uolewe. Sina pingamizi lolote, tafuta kila utakacho ulete, nitakusainia. Usisubiri nife ili uolewe, maana naweza kuishi zaidi ya hapa." Huo ni ujumbe wa Ndikumana ambao aliuposti mwezi Agasti 2017. Hivyo ujumbe huu umeleta minong'ono na maneno mengi kwa waja mtaani kwamba huenda stresi za kimapenzi ndio zimesababisha mchezaji huyo bora kabisa Afrika kupoteza maisha. Wengine wamekuja na maneno kwamba Irene Uwoya ni mwanamke alikuwa anapendwa sana na Ndikumana. Irene Uwoya amefanya kila namna kumfilisi bwana Ndikumana na kubaki kama alivyo. Inasemekana hayo ni maneno ya mtaani waja wanavyosema. Wengine wakasema ndugu yetu Ndikumana marehemu amepata msononeko wa moyo mara baada ya kuona Irene Uwoya ameolewa na Dogo Janja. La kwanza, Dogo Janja ni mdogo kiumri, lakini pia hana mafanikio ya kumzidi Ndikumana. Hivyo Ndikumana inampa wakati mgumu kuona kwamba amekosea wapi mpaka kuamua kutupuliwa mbali mpaka akubaliwe Dogo Janja. Stori kama hizi za mapenzi si za kwanza kuzisikia kwa Ndikumana na Irene Uwoya. Mapenzi yamepoteza maisha ya watu wengi, mapenzi yamesababisha wengine wako jela tunavyoongea. Unakumbuka kifo cha Steven Kanumba aliyekuwa mpenzi na Lulu, yani Elizabeth Michael, na mpaka sasa hivi tunavyoongea Kanumba hatunaye tena duniani na Lulu yuko gerezani anatumikia kifungo cha miaka 2. Mpaka sasa nimepitia ukurasa wa Instagram wa Dogo Janja, sijaona chochote akiposti kuhusiana na kifo cha huyu mume wa zamani wa Irene Uwoya, yani Ndikumana. Kwa hivyo tuendelee kuperuzi mitandaoni, pengine tutayaona mengi zaidi ya haya tuliyoyasikia. Mimi naitwa Winston Makangale, Instagram natumia Makangale moja. Asante kwa kuifuatilia Makangale TV. Unaweza kusubscribe ama kufollow Instagram page yetu Makangale moja. Asante na karibu tena.